Leo ninakuja kwenu Watanzania wenzangu, wanachama wenzangu na mashabiki wenzangu. Nataka kuzungumza mambo machache ambayo yanahusiana na uchaguzi wa ndani ya chama unaotarajiwa kufanyika tarehe 21 mwezi wa kwanza. Nimejipima, nimekuwa kiongozi wa muda mrefu tangu mwaka 2009, 2011 nimekuwa mwenyekiti wa kata, nimekuwa katibu wa jimbo, nimeshiriki operation mbalimbali za ndani ya chama, nimekuwa team leader Same Magharibi mwaka 2019, nimekuwa mjumbe wa kamati ya fedha 2014 mpaka 19, nimekuwa JOK jimbo la Lupa, jimbo la Same Mashariki, Moshi mjini. Yaani nimefanya kazi za kutosha, nimekuwa kwenye operation za kutosha. Hivyo nimejipima, nimeona changamoto nilizokutana nazo ambazo ndizo zinazowaumiza wanachama kwenye ngazi ya chini kabisa, niweze kuomba nafasi hii ili niweze kuwawakilisha na kusema kwa maana ya kushirikisha na kuwashauri viongozi wa kamati kuu taifa kwa ajili ya kusukuma chama chetu, lakini pia tuweze kufikia malengo ya chama. Nimetia nia kugombea nafasi ya ujumbe wa kamati kuu taifa. Hiyo ndio nafasi ambayo ninaiomba kama wanachama wenzangu kwenye kanda zote 10 ndani ya Tanganyika na Zanzibar wataniamini niwawakilishe. Ninaamini nitakuwa mwakilishi mzuri na nitakuwa kiongozi bora kuwahi kutokea kwenye nafasi hii ya kamati kuu. Nashukuru ni mara nyingi sana tumekuwa tuna operation, na kwenye operation hizi tumekuwa hatuna muda wa kushauri kwa sababu mambo mengi yanaanzia juu. Nitakapopata, nimeona niingie ndani, nikipata nafasi hii, nikipata ridhaa nikawa ni mjumbe wa kamati kuu, nitaishauri kamati kuu na mwenyekiti ambaye atachaguliwa kwamba operation hizi sasa hivi zianzie ngazi ya chini ambako ndiko waliko wananchi, ndipo zipande juu. Tofauti yake ni kwamba sasa hivi operation nyingi zinaanzia juu kushuka chini. Kwa hiyo zinachelewa, tunajikuta tunakutana na uchaguzi wa kiserikali na watu bado wanakuwa hawana uelewa wa kutosha kupambana na hawa wa Chama cha Mapinduzi. Kwa nafasi yangu sina mashaka, kanda zote 10 jina langu limekwenda kanda karibia 7. Sina mashaka sana, competition itakuwa kubwa, hata kama wako watu ambao wanatetea nafasi zao, mimi nimejipima. Ninaamini nina uwezo mkubwa wa kuweza kushinda kwenye nafasi hii na nikawatumikia wanachama wa chama hiki ndani ya taifa langu la Tanzania. Hawa viongozi wote ni iko ni ndani ya chama, wanaiko ni kubwa, yani ni iko ni kwenye chama chetu. Huwezi kubeza Lissu uwepo wake ndani ya chama hiki. Anakidai chama hiki kwa sababu mpaka leo anatembea mguu mmoja mfupi, hawezi kukaa yule kiongozi kwa sababu anatembea na vyuma mwilini akipigania chama hiki. Huwezi kubeza kazi za Mheshimiwa Freeman Mbowe ndani ya chama hiki. Hawa watu wote ni chama kinawahitaji kuliko vile ambavyo wao wanakihitaji kichama. Kitu ambacho ningeliweza kuzungumza kuhusu wanachama wenzangu na viongozi wenzangu ambao mimi nimewatafasiri kwamba wanakuwa wana pressure kubwa kiasi kwamba hawaangalii kwamba chama chetu kinahitaji kulinda demokrasia. Demokrasia ni ya muhimu, na chama chetu jina lake inaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo demokrasia ni vizuri ya watu wakagombea na anayeshinda ashinde. Kwa wanachama hawa na washauri, mfano mdogo kwenye Biblia, yuko mama mmoja aliua mtoto wake bahati mbaya usingizini, akataka kuchukua mtoto wa mwenzake. Kesi ikamwendea Mfalme Suleimani. Mfalme Suleimani akaagiza panga liletwe kwamba mgawanye mtoto, kila mmoja aondoke na kipande chake. Yule mama mwenye mtoto akasema, naomba huyu mama mwenzangu apewe huyu mtoto. Na Mfalme Suleiman akaamuru yule mtoto apewe huyu mama aliyeridhia mtoto asikatwe vipande vipande. Mwisho wa siku hii minyukano ya wanachama, tunatwezana utu wetu, tunatweza utu wa viongozi hawa, ni mbaya sana. Tutashindwa kesho kwenda kumnadi mmoja wapo mbele ya wananchi kwenye chaguzi za kiserikali. Ninawasihi sana wanachama wenzangu, tusiwanadi wagombea wetu kiasi kwamba mpaka tunavuka mipaka ya chama chetu.
Huo ndio ushauri kwa wanachama wenzangu. Timu haziepukiki. Yaani mimi ninapogombea sasa hivi ninaomba wanachama wenzangu, viongozi waniunge mkono, wanisaidie niweze kushinda. Timu haziepukiki. Jambo ambalo wanapaswa wanachama waelewe ni kwamba chama hiki ni kimoja, hatuna chama kingine. Unapomchafua mwanachama mwenzako unakichafua chama, kwa sababu kesho huyu mwanachama unayemchafua aweza kushinda nafasi za ndani ya chama. Mnampeleka akagombea nafasi za kiserikali na mlimchafua, mtasema nini? Kwa tujifunze wanachama wa Chadema, tujifunze kulinda heshima ya mwanachama mwenzako, kiongozi mwenzako. Ni muhimu sana mambo hayo, kwa sababu hii ni taasisi. Taasisi ni moja na wanachama hao wanapaswa kuwa kitu kimoja, maana baada ya uchaguzi maisha yanaendelea. Ninakubaliana na hilo kwa sababu mawazo ya Godbless Jonathan Lema kwamba atangazwe mgombea wa urais kwenye uchaguzi huu unatupatia fursa sisi Chadema kumpata mgombea wetu mapema, kwa sababu Chama cha Mapinduzi wanaye mgombea wao tayari. Sisi inatupatia nafasi ya kujiandaa na mgombea wetu, kumtambulisha, lakini pia kujipanga kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo ni wazo zuri na ameona mbali, mimi naunga mkono mawazo yake. Kwa ujumla ndani ya chama chetu mpaka sasa tuna changamoto. Changamoto tulionayo ni moja tu, kwamba je, tutakwenda kwenye kushiriki uchaguzi na tume hii hii magumashi, au tutakwenda kushiriki uchaguzi baada ya tume huru kupatikana? Kwa haya mambo yote tutayajadili baada ya vikao vitakavyoanza baada ya kupatikana kwa kamati kuu inayokuja, kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi na tume hii hii mbovu mbovu hii, au tunakwenda kutumia mbinu gani ili tuweze kupata tume huru ya uchaguzi kabla ya mwezi Oktoba kupata viongozi wa kitaifa ambaye ni rais, bunge na madiwani. Mimi utaratibu wangu nimesema nitakwenda mimi kama mimi. Kazi zangu ndizo zinazonitambulisha kwa wanachama wenzangu. Kazi zangu zinanitambulisha kwa wajumbe ambao ni wapiga kura ambao wanatokea kwenye kanda hizi zote. Mimi sina mbwembwe. Mimi niko hivi hivi nakwenda, narejesha fomu na nitakwenda ukumbini, nitajitambulisha, nitaeleza kazi nilizozifanya na malengo yangu kama endapo kura zitatosha. Ndugu zangu, wanachama wenzangu, viongozi, hasa wajumbe wa mkutano mkuu taifa, ninaomba Mungu anipatie kibali kwenye kamati ya usaili, jina langu lipite, na jina langu likipita, ninaomba mniunge mkono kanda ya kati, kanda ya ziwa, kanda ya Serengeti, kanda magharibi, kanda kaskazini, kanda ya Nyasa, Unguja na Pemba, niungeni mkono. Mimi Chance Mwaikambo ninawaahidi utumishi uliotukuka.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.